Mzozo kama vile mchuluzi wa
Sana, mimi naitwa kwa jina la Byiringiro Robert.
Mm.
Mimi ni wa kabila la Wanyamulenge ambao wanapatikana kwa milima mirefu hata na mifupi.
Mhm. Mm. Bado tupo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Hii ni chaguo la wengi, na kama nilivyokuambia kwenye mazungumzo ya kutafuta amani, kuna makundi ambayo yanashikilia silaha, pia kuna majamii ambazo za kuunganisha majamii 11, na sasa hivi tumeona kidogo tuzungumze kati ya makundi ambayo yanamiliki silaha pia ambayo yanaita ma auto defense ambazo zipo na zimewakilishwa kwenye mazungumzo haya. Karibu kiongozi.
Ndiyo, sisi bon, naitwa Joseph Majaliwa.
Unaitwa nani kwanza, jitambulishe. Mhm.
Mimi ni mwakilishaji wa Groupe de Jeunes d'autodéfense des populations congolaises en sigle JAPC.
Mm. Mm. Okay.
Oui.
Ni groupe auto defense ambayo inapatikana wapi?
Bo, inapatikana sehemu yoyote hapa Kongo, kwani nimesha kuambia autodefense des populations congolaises
Ina maana ni kikundi ambacho kinahusu kujitetea na kutetea raia niseme.
ndiyo kufanya defense ya raia kufatana na mambo fulani mabaya ambayo wanayaona.
Ni kikundi la kijeshi au la kiraia?
Bo, ni kikundi la kiraia la kijeshi ambao kwani wanatumika na vyote, hata mpanga, hata silaha, hata mikuki.
Na mnatumia katika kujitetea, katika kufanya auto defense mnatumia nini? Bunduki, mpanga, sijui nini mnatumia
Tunatumia vyote ndugu yangu ili kujitetea.
ili kujitetea? Kwanza tupe historia, muna nini shabaha la kuwa na kikundi ambacho ni Groupe de Jeunes Autodefense de Population Congolaise? Nini shabaha ya kuwa na kikundi hichi ambacho kinamiliki silaha?
Shabaha ni kuchunga raia yetu kufatana na mauaji ambayo raia wetu wa Kongomani wanauawa kila mara kufatana na vikundi fulani fulani vya kigeni kufanya uvamizi dhidi ya raia wetu wa Kongomani.
Nitakuomba kupandisha mic kidogo juu kwa sababu huenda watazamaji wapate kusikia vizuri sauti yako inavyotoka. Ni nini shabaha, kama ulivyosema shabaha hususan ya kuunda kikundi hichi ambacho ni cha kumiliki silaha ambacho kiko tofauti na serikali?
Shabaha ya kuunda Groupe de Jeunes Autodefense des Populations en sigle JAPC ni kufatana na mauaji ambayo inatufikiria watu wanauawa kimabavu na vikundi fulani fulani vya kigeni vinatufikia kufatana na uvamizi. Hao wakajamulia no Wakongomani, hapana, tujifanyie ukingo.
Ukingo. Ina maana kikundi chenu nyinyi iko katika tu hali ya ukingo wa raia.
Ndiyo ukingo wa raia,
Mnawakinga dhidi ya kina nani? Hebu tuweke wazi hapa. Akina nani ambao waliwasukuma kuona wanatesa raia afu mkaona muunde kikundi cha kujikinga? Ni wanani hasa mnapambana nao?
ndiyo sio kufichika, sio kufichika kabisa, zidi ya nini ya waraia wala ya mateso hayo.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua tunaishi na watu tofauti hapa Kongo, tunaishi na Watusi, tuna les Tutsi Rwandais, swata ndiza Banyamulenge, ni ambao wanajiita Wanyamulenge, ni hao chanzo cha mauaji ambayo tulituma sisi tufanye ukingo wa raia wetu kufatana na mauaji ambayo wanafanya.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mhm. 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 Vizuri sana. Vizuri sana. Ina maana mpo katika hali tu ya kutaka kutetea raia. Sasa kwa nini nyinyi muunde kikundi ambacho kinamiliki silaha tofauti na serikali wakati ipo serikali ambayo inaongoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ina jeshi na ina polisi?
Ndiyo wakati tunafanya ukingo, hata katika nyumbani mwako wewe unaweza ukafanya ukingo kufatana na hali hayo na hali unaona hii hali haiwezi kanifikie kwa serikali kufikiria hapa, labda itafika chelewa, labda itafika chelewa, inakuta mambo yote yamekwisha badilika.
Nyinyi mnasaidia wakati serikali haipo.
Sie tunasaidia wakati serikali haiyafika.
Hebu tupe mfano, mmeshasaidia wapi na wapi? Sasa hebu tusaidie.
Tumeshasaidia teritwari ya Mwenga, teritwari ya Fizi.
Na twende kwanza katika teritoria ya Mwenga, mliwasaidia dhidi ya kina nani waliokuja kuwavamia?
Waliokuja kutuvamia ni hao Watusi.
Wanyarwanda swatandiza Banyamulenge ambao wanajiita Banyamulenge.
Vizuri. Ulisema Fizi pia?
Fizi pia ni hivyo hivyo, wao tena
Wao tena hawana group lolote hilo lilo jina.
bo wana magrupe tofauti, wana magrupe tofauti, wana Gumino, Twirwaneho, Red Tabara, Androide na ingine kadhalika.
Sasa tukizungumza nyinyi mnawezaje kukinga raia? Ni akina nani ambao wanawapa nguvu?
Sisi hatuna watu ambao wanatusaidia kusema nchi za kigeni, nchi za wapi, nchi za wapi. Hapana, ni ukingo wa raia wenyewe, wanajisaidia, wanajishughulikia, wanajisumbukia wenyewe kwa kufanya ukingo.
Ina maana
Tufanye ukingo,
hakuna kijiti au hakuna moto nyuma ambao wanawasukuma, ni raia wenyewe wanajisukuma.
ni raia wenyewe wanajisukuma kufanya ukingo.
Upo katika mazungumzo ya amani ndugu yangu.
Ndi
Leo katika mazungumzo ya amani kama mwakilishi wa GGAPC.
JAPC en sigle, sorry.
Okay. Ili kundi na leo mnatafuta amani vipi? Kikao kama hichi kitasaidia kabisa nyinyi kuacha silaha na kutoacha kuleta labda kujikinga, na kwa sababu kwa wale ambao wapo wanawasumbua labda wapo kwenye hichi kikao, nakuja kutafuta amani kwa ajili ya kudumisha wakaaji waishi kwa raha, waende kwenye mashamba yao vizuri. Wewe una mtazamo gani katika swala hili la kutafuta amani?
Kutafuta amani, sisi wote tunapenda amani ndugu yangu, tunapenda amani.
Ndio.
Wakati tunafanya defense ya watu inamaanisha kama watu hawana amani, lakini watu wakipata amani na wanaona suluhisho hili ndio suluhisho la amani, nadhani kila watu watakuwa kwenye mpango mzuri.
Ndio. Ujumbe gani ambao unaambia watu wote ambao wanakufuata sasa hivi kupitia channel lako la AC Company TV Chaguo la Wengi?
Ujumbe na wapelekea ni sisi autodefense tunataka amani, na serikali yetu ya Kongo ifuatilie hayo mauaji ambayo inafikiria Wakongomani kila siku mara kwa mara, mauaji, wajue suluhisho na ile suluhisho waitatue. Tutakuwa mu mawazo ya kupata amani.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Chaguo la Wengi, unamsikia Bwana Joseph Majaliwa anavyozungumza. Ni mmoja kati ya wawakilishi wa makundi yanayomiliki silaha nje na serikali ambao wapo katika hali ya kutetea raia, ndivyo alivyosema. Ila anasema kwamba amekuja hapa kutafuta ni amani, kwa sababu wapo katika nyanza zile kadiri tu ya kupenda kwao, wapo tayari kutafuta amani endapo serikali pia itajiingiza katika swala nzima la kutaka amani iwepo na iwapatie raia ulinzi wa kutosha. Si eti Majaliwa? Hiyo ni kauli yako ya mwisho, nadhani nimeongea vizuri.
Nimeongea vizuri, nadhani hata Wakongomani popote walipo ni hayo maswala yao.
Tunashukuru.
Asante.
Si réellement texte ziko, qui va les appliquer? C'est moi ou c'est l'État? Qui va faire le suivi de ces textes-là? C'est l'État. Si il y a ma affaire Kamombo, Bibokoboko et partout là, qui va faire le suivi? Nous félicitons les FARDC, quand même wanafanya kitu kidogo. Mais nous demandons au gouvernement provincial que vous êtes madame, mutusaidie hizi textes zikuwe appliquées. Les mains noires zenye tuko tunasema c'est vrai ziko, mais zinapita wapi? Banatuambia nous la communauté. Eh bwana, mufanye hivi, mufanye hivi, Banyamulenge, Banyarwanda batabamaliza, bale Bafulero, Babembe batabamaliza. Oui, mais kama mweye munasema le gouvernement tunasema non, mwa Bafulero qui est influent sawa kisi tuko eh bwana, tunasikia kule mnamalizana, ambia wale watu yenu. Je pense 1, 2, 3 kama habaappliquer la loi inajiimposer sur la personne X, on peut trouver la solution. Na wakati ile loi inajiappliquer kwa wale watu wa communauté, na waza wakati tena watatutumia ma message hatutaziappliquer parce que il y a la loi qui nous poursuit derrière nous. Ça veut dire que hapa le grand problème c'est l'application de la loi. Hizi ma texte juridique vraiment mutusaidie zikuwe en application. Il y a des fois tunaformula kama recommandation. Combien de fois nous avons décrété depuis 2016? Tunaitana hivi tunasema non déploiement des FARDC à Bijombo avant que Bijombo ibomoke. Nous avons été dans des sociétés civiles avec madame. Tukasema déploiement des FARDC à Bijombo.
Déploiement des FARDC avant que Kamombo ibomoke. Mais après Kamombo kubomoka, c'est maintenant qu'on envoie les FARDC. C'est vrai, walifanya kitu kidogo, tuna félicité, mais réponse ya l'État inakuya avec retard.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, na kama nilivyokuambia, unajua kwamba kwenye mkusanyiko huu wa kutafuta amani kuna makundi ya auto defense ambazo zipo hapa, kuna majamii ya kutoka Uvira, Fizi, Mwenga na Plaine de la Ruzizi ambao wamewakilishwa kwenye dialogue hii ambayo ni mazungumzo ya kutafuta amani. Na kwenye AC Company TV niko na mgeni ambaye huenda atajitambulisha mwenyewe. Karibu kwenye AC Company, kaka yangu.
Asante sana. Mimi naitwa kwa jina la Byiringiro Robert. Mimi ni wa kabila la Wanyamulenge ambao wanapatikana kwa milima mirefu hata na mifupi, kwa mtaa tatu, naweza nikasema kwa mtaa wa Fizi, mtaa wa Mwenga na mtaa wa Uvira.
Mnaitwaje kwenye kikundi cha Auto Defense?
Sisi tunaitwa kwa jina la Twirwaneho.
Inaitwa Twigwaneho.
We.
Inakimaanisha nini?
Ni tujipiganie kwa sababu serikali imetutupilia mbali, kabidi sisi tutafute namna gani ya kujikingia wakati tunavamiwa na vikundi ambavyo vinashikilia silaha.
Tuanze kwanza na umepokeaje swala nzima la kuja kwenye mkutano wa kutafuta amani, bwana Robert?
Ni wakati tumesikia kuko mkutano ambao ni wakuja kuangalia namna gani ya kuweza kupatanisha pia na kusimamisha vita na kuacha watu waendelee kuwa na amani, ikabidi na sisi tuweze kushiriki ili tuweze kupana mawazo yetu, kesho wasije wakatuvike ya kwamba sisi hatupendi amani au sisi hatushirikishwe, na wakati eti sisi hatuwezi tukashiriki katika vikao kama na hivi, watasema kwamba sisi ndio ambao hawataki amani, na ndio maana imebidi sisi tuweze kushiriki katika kikao hiki.
Tuzungumzie katika swala nzima hili, kwa nini mpaka mfikie kupata mawazo ya kuunda Twigwaneho?
Ni wakati tumeona tumepigwa na wenzetu ambao tuko pamoja, wamejiandaa muda mrefu, wakaleta vikundi kutoka nchi za kigeni kama vile Burundi na Rwanda, kisha wakawafanya mafunzo na baadaye wakashika silaha. Kisha kushika silaha wakaanza kula mali yetu hapo, kuanzia kupitia washefu kutimie, wakasema tutakuwa tunapana tuzo au tax, tukakubali. Baadaye ikakuwa multiple tuzo, ikabidi na sisi tuone kama sio vizuri, na baadaye wakaanza kutuua, wakaanza kubeba vitu na kaanza kuchoma nyumba. Basi ikabidi tulilie serikali. Wakati serikali tumeona haifanyi kitu, basi tukajiunda pamoja, tutafute namna gani tuweze kujipigania. Hatuwezi kuchinjwa saa vile kondoo inapelekewa machinjoni, ni lazima sisi tuweze kutafuta namna tunaweza tukapate nguvu ile kujikingia. Ndio maana ikabidi tuunde hicho kikundi cha Twirwaneho.
Makundi gani ambayo yalikuwa yanawasumbua sana?
Kuna vikundi ambavyo vilikuwa vikiongozwa na kamanda ya Kutumba, kamanda mtetezi Kibukila, kuna vikundi vya Mushombe, kuna vikundi vya Kashumba, kuna vikundi vya Njalabatu, kuna vikundi vya Ochi, wale wote ni wa Majimaji. Pia na makabila ya Bafuliru na Wanyindu wakajiunga, wakakuwa wabiroze bishambuke biharibike bisijengewe. Ikabidi kusema kwamba waweze kutuua, wakakamata neno la kusema kwamba sisi sio Wakongomani.
Nyinyi
Ikabidi watu sisi Wanyamulenge sisi sio Wakongomani, ikabidi tuseme ya kwamba hao hawakukuja mbele yetu, kama vile Wanyindu wametoka Chad, kama vile Wafuliru ambao wametoka ndani ya kabila la Wanyindu na Burundi, Wabembe wametoka fasi zingine, na sisi tuko hapa kama vile wengine, lakini wakasema kwamba kupitia mali yetu waikule kisha watufurushe, na ndio maana imesababisha sisi tuweze kushika masilaha ili tuweze kujipigania.
tukiangalia katika makundi ambayo yameshapita kwenye AC Company TV, yanadai kwamba nyinyi ni watu ambao mnachochea usalama mdogo na kutaka mnafanya mauaji, mnachochea usalama mdogo. Hili likoje, Robert?
Hiyo ni kuweza kutuvika buchafu au wamechochea, kisha kuchochea wakaua, kisha kuua wakageuza constitution ya Kongo ambayo inakubaliwa, au tuseme hii katiba ya Kongo ambayo inatukubalia kama sisi ni Wakongomani, au wakageuza wakaanza kusema ya kwamba sisi sio Wakongomani. Kisha kusema sisi sio Wakongomani, wakaanza kusema sisi tunaleta vita, eti sisi tunataka kugawa nchi. Tukamwambia tutagawa nchi tuitie mgongoni tuipeleke wapi?
Sawa sawa.
Tukasema hiyo ni bongo mtupu na hatuna hiyo fikra na haitakuwa. Kama hao wanataka kuigawa waigawe, sisi tuko tayari kukaa pamoja nao. Na tukasema kila wakati sisi tunapenda kuishi nao. Ila wanaendelea kusema ya kwamba sisi tunachochea vita. Hatukuua mtu. Kama tumeua mtu ni wakati tumeshambuliwa, wakati tunajibu. Wakati kuko vita ni lazima kuwa ambao wataweza wakafe. Na wamoja wamekufa kwao na wengine wamekufa kwetu. Wakati wametushambulia tukajibu, wakati tumejibu wakafa. Lakini sio sisi ambao tumehatarisha usalama. Hiyo naikanusha kabisa.
Siku hizi kipindi cha nyuma hapa mlishambuliwa, ilikuwa ni wakati gani?
Ilikuwa ni hii mwezi wa 8 na waza kama sidanganyike, serikali kaweza kutoa uamuzi ya kusema kwamba sisi ndio tupigwe.
Ndio.
Ndio maana imeonekana kwamba na serikali inaunga mkono vile vikundi vya wamajimaji na hao ambao wametoka nje, kwa sababu kati ya vikundi ambavyo viko Kongo inaweza ikapita zaidi ya 100.
Lakini wakasema sisi ndio wapigwe. Wakati wamesema watupige, wakaungana vile vikundi na wamajimaji wote wakakuja kutushambulia. Sisi tumejibu kuonyesha kwamba sisi ni hasira. Sio kusema kwamba tunakosa nguvu. Tumejibu wakati imekuja na vio vikundi, ingekuwa ni serikali yenyewe hatungepigana. Hatunge hata
Ina maana mlipata hasira baada ya kuona serikali imeungana na kikundi cha Majimaji.
serikali inaungana na vile vikundi. Basi na sisi tukasema no, ilifaa tuonyeshe kwamba tuna hasira na tukajibu, na wanajua kwamba tuko na wanajua kama na sisi tuko na nguvu.
Ndio
Lakini tukasema hatuwezi endelea kushambulia na Kongo kwa sababu serikali ya Kongo ni mzazi wetu. Ikabidi turudie nyuma, lakini ikipenda kuitika tufanye mazungumzo. Tuko tayari kwa kuitika kufanya mazungumzo ili tutafute amani ya kudumu kwa Kongo yetu.
tuzungumzie amani, Robert. Amani ya watu wote.
Ndio.
Hakuna mtu au binadamu anaweza kutaka aishi katika amani ambayo ina wasiwasi. Na kama kabila la Wanyamulenge mnasema mmeunda TWIGWANEHO kwa ajili tu ya kutetea utu wenu na kujikinga na katika hali ya kushambuliwa. Sasa leo tuko huko katika kikao cha kutafuta amani. Kuna makundi ya Wamajimaji yapo hapa. Kuna nyinyi mko hapa. Nini ambacho unaweza kuomba serikali ambayo inakusikiza sasa hivi kuhusu swala zima hili la kutaka kutafuta amani, na kila siku vikao kama hivi vinafanyika, Robert?
Sisi tunasema ya kwamba serikali ifanye kazi zake. Kazi zake ni kulinda raia na mali yake. Sisi mali yetu imeporewa na serikali hiki naona. Hivyo vikundi wakati vinapeleka mali zetu wanazigawanya na serikali. Ndiyo maana tunaona kama serikali nayo iko mojawapo, haina nguvu ya kusema kwamba iweze kumetrize au kuweza kurudisha usalama. Wakati inapofanya kazi yake, na sisi tuko tayari kwa kwenda nyuma yake, kwa sababu tumechagua rais. Wakati tumechagua rais ni lazima tukubali na katiba ambayo inaongoza nchi na sheria. Lakini sisi wakati tuko tunashambuliwa, serikali naona inanyamaza kimya. Lakini wakati sisi tunajibu, serikali inaanza kusema sisi tunafanya violation. Hiyo si kweli.
Vizuri.
Lakini wakati inaweza kufanya kazi zake serikali, tuko nyuma yake, tumechagua mabunge, tuko chini ya sheria, tuko chini ya drapo na tunaikubali serikali yetu.
Mali gani ambayo unakuwa unazungumza sana, wanakuwa wanawapora sana nyinyi Wanyamulenge?
Wanatupora ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata na watu wanawaua, manyumba zikalunguziwa, hata na kwa njia hatupiti kama wengine. Kwa muda huu hatuwezi kupata njia ya kuweza kutoka Bijombo tufike hapa Uvira, ni chefferie moja, wengine wanapita.
Ndio.
Hata na mimi kufika hapa ni kujipenyeza ili niweze kushiriki, ili nishiriki kwenye kikao, kuonesha kwamba ninahitaji amani, ninatafuta amani.
Ulijipenya penyeza ili ushiriki kwenye hichi kikao. Amani.
Na wakati nimepita hii, na wakati ya kurudia ni lazima nijue namna gani nitapita, kwa sababu ningali cible. Wengine wanapita, lakini mimi siwezi nikapita.
Unapokuwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hisi Robert, kabila Wanyamulenge limechukua macarte d'électeur. Mko nazo?
Ndio mimi nimeichukua tena, nimefanya uchaguzi na tena ninapenda Kongo na sitatoka Kongo na nitakufia Kongo, na hivyo uko nasema watatufurusha, hiyo haitawezekana.
Na umefanya uchaguzi? Kwa nini?
Haitawezekana, hawana nguvu, hawana sheria hiyo. Waende waitishe Umoja wa Mataifa.